HB TV. Kila mmoja ameweza kutoa mawazo yake binafsi ya kuwa ni nani ambaye angalitamani kuona Diamond Platnumz anafunga naye ndoa. Bil HAS BILLION nikaona yes, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza pia kulileta hili kupitia hapa kwetu kwenye channel hii ya kwetu. Cha kufanya tu comment nasi hapo chini tuambie ni nani pia ambaye ungalitamani kuona anaolewa na Diamond Platnumz. Ndani na kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HB TV tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.
Subscribe.
Ya wakati ngoma kubwa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny ikiwa inaendelea kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii na mpaka sasa hivi ni moja ya ngoma ambazo zina trend zaidi Afrika, East Africa nzima, nikimaanisha Kenya, Uganda pamoja na Burundi pia na Rwanda pia. Unaweza kuangalia kwenye trending videos utaona kuwa ni ngoma pia ambayo inafanya vizuri kwenye hizo nchi. Na Tanzania pia ni moja kati ya ngoma ambayo imeshika nafasi ya kwanza mpaka kufikia wakati huu ambao HB HAS BILLION na kuinform kuhusiana na hicho kitu, bado ni ngoma ambayo ina trend zaidi na kufanya vizuri. Na wakati hiyo ngoma ikiwa inaendelea kutrend hapa kwetu, mahakama ya amua Diamond Platnumz amuoe Zari, wakati ngoma yao ikiwa inafanya vizuri zaidi. Na ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kanami HAS BILLION. Mahakama ya Platnumz amuoe Zari wakati ngoma ya Bongo Flava ya Diamond Platnumz feat Rayvanny inayoitwa Iyena ikiendelea kufanya vizuri, huku ikiwa imeambatana na vituko lukuki ambavyo vinahusisha familia yake akiwemo mama yake mzazi, yani mama yake Diamond Platnumz ajulikanaye kwa jina la Bisanda, dada yake pia ambaye anajulikana kwa jina la Esma Platnumz, pamoja na wanawake zake ambao ni Zari, Wema pamoja na Hamisa Mobetto. Global TV imeamua kutinga mtaani na kuzungumza na mahakama ya wananchi kitaa na sio mahakama ya serikali ili wamalize utata kati ya Zari, Wema pamoja na Hamisa Mobetto. Ni nani ambaye atastahili kuwa mke halali wa Diamond Platnumz? Hilo ndo swali kubwa ambalo Global TV iliweza kuongea na wananchi ambao walikuwa wanahojiwa kuhusiana na nani aweze kuolewa na Diamond Platnumz. Kila mmoja aliweza kuongea kitu chake. Kuna ambao waliweza kuongea kuwa especially Zari the Boss Lady ndo mtu ambaye anastahili Diamond Platnumz, na sababu ambazo alikuwa anazitoa, moja kati ya sababu namba moja ilikuwa ni mtu ambaye ana watoto wengi ambaye ameweza kupatiwa pia watoto pamoja na Diamond Platnumz, watoto wawili mkupuo. Yes, pia wakasema kuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa ambao hata akikaa pamoja na Diamond Platnumz basi ile chemistry ambayo itatengenezwa kati ya watu wawili itakuwa ni chemistry moja ya kibabe sana. Kwa hiyo wataweza kuendana kwa kiasi kikubwa zaidi. HB HAS BILLION. Nikaangalia pia baadhi ya comment ambazo waliweza kucomment watu kuhusiana na Diamond Platnumz, iwapo kama kimoa Wema Sepetu ni nini ambacho kinaweza kikaja kikawa ni kizuri zaidi, na nilichokuja kigundua ni kuwa Wema Sepetu amempa nafasi kubwa pia kutokana na uhalisia kuwa ndiye mtu ambaye alimfanya Diamond Platnumz aweze kung'aa zaidi kwenye game la Bongo Flava. Kabla ya Diamond Platnumz kukaa na Wema Sepetu hakuwa namna ambavyo Diamond Platnumz alionekana baada ya kukaa pamoja na Wema Sepetu. Lakini pia ambacho kimekuja kujiri zaidi pale ambapo Diamond Platnumz aliweza kufanya mahusiano yake na Wema Sepetu kuwa public zaidi. Kwa hiyo ikawa imemuongezea idadi kubwa ya watu ambao wamempenda zaidi, na mashabiki wote wa ambao tunaitaga timu Wema wakawa wamerudi kwenye upande wa Diamond pia, wakawa wameendelea kumsupport kwa kazi zake za muziki. Na kitu kikubwa zaidi ambacho pia kiliweza kujiri baada ya comment za watu kucomment kuhusiana na mahusiano yake Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu, wanasema pia ni moja kati ya watu ambao nyota zao wote zinang'aa. Kwa hiyo kama kikaa pamoja wanaweza kaja wakafanya vitu vizuri ambavyo vinaweza vikaja vikawa ni sehemu ya mafanikio makubwa zaidi kwake Diamond Platnumz. Wachache pia wakawa wamecomment kuhusiana na Hamisa Mobetto, hakupata wafuasi wengi sana, lakini kikubwa zaidi ambacho waliweza kusisitiza ni kuwa kwa kuwa tayari Hamisa Mobetto anampenda kwa dhati Diamond Platnumz na ni mtu tayari ambaye ameshamzalia mtoto mmoja, basi hata kama kikaa pamoja inaweza ikawa ni chemistry nzuri pia, na wakaja wakafanya mahusiano yake kuwa makubwa zaidi na wakaendelea kufika mbali. Tunahitaji kuona comment yako hapa ndani ya HB TV. Unafikiria ni nani zaidi anayemfaa Diamond Platnumz kwenye mahusiano ya ndoa zaidi? Wema Sepetu, Hamisa Mobetto ama Zari the Boss Lady? HB nitakuwa moja kati ya watu ambao nitakuwa ninashare na wewe comment hizo kwenye episode ambayo itafuata, iwapo kama comment zitakuwa ni nyingi sana. Endelea kutune in hapa kwetu. Of course, I'm out. HB TV.